Wase. Najua wengi wenyu wanajiuliza problem iko wapi ya maji. For the past kuanzia juzi mvua inyeshe mpaka wa leo hakuna maji Kiamaiko. Mtungi saa hii inauzwa karibu 80 bob, kuna mahali hata tumeona ni 50 bob 20 liter ya maji. Sasa wasee, problem iko hapa. Hii ni main pipe imeburst. Hatuoni ikishughulikiwa na hatujui nani ako kushughulikia. Na hii shida ikiendelea hivi, nyinyi mnajua next ni nini, maugonjwa itaanza. Hapa ni kwa bridge ya Riverside. Hapa Ngondu. Watu wanafaitia maji hivi. Na hii maji imeshikana almost na sewer hapo. Kuna sewer na pia kuna mto. So hii ni problem inafaa inaadresiwa with immediate effect. Kwa sababu shida iko next tutaanza magonjwa, tutatibu sasa maugonjwa. Cholera already kuna shida ya maji kwa manyumba. So authorities wale wanaona hii mambo, tafadhali shughulikieni kwa sababu raia inaumia. Hii ni problem ambayo inafaa kushughulikiwa with immediate. Nairobi kitu kama maji kwa ghetto ni very important na ni very serious issue. Maji inafaa kushughulikiwa speed speed. Tafadhali county, kama mnaona hii mambo, Nairobi Water, tafadhali kujeni mufiksi maneno, kwa sababu hata nyinyi mna lose a lot of money na community pia hawana maji. Huko juu kuna hii area, kuna Waislamu wengi wamefunga, kuna watoto wanaenda shule, kuna mafamilia ambayo kupata maji yenyewe kwa plot inakuanga once in a while. Sasa na hii maji inamwagika hivi, tafadhali ule ako na hii shughuli akuje ashughulike raia tafadhali.